Baina ya kufa mtumi na kuzikwa, masahaba walifanya bidaa 8. Baina ya kufa mtumi na kuzikwa tu, fatara kubwa hiyo. Afe Jumatatu, azikwe Jumatano, siku mbili, ikiwa masahaba wamefanya bidaa 8. Je, miaka 1400 tufanye bidaa ngapi? Ikiwa siku mbili masahaba wamefanya bidaa 8, je, 1400 tufanye bidaa ngapi? Wazijua bidaa zenyewe? Bidaa ya kwanza, azikwe wapi mtume? Swala hiyo basiti, afaa uzikwa makaburini tu, wala mtume hakuna mimi nikifa nifanye hivi, lakini ukajadiliana, kisha ikatolewa habari ya nyuma. Mtume yoyote akifa nyuma alikizikwa pale afapo, si yeye kuwa amenena nizikwe pale afapo, yeye mwenyewe hakunena mimi nikifa nizikwe pale pale. Bidaa ya pili, aswaliwe na nani? Sayyidina Ali akanena, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala yumanna ahadun indahu, mtume ndio imamu wenu hayyan, wakaswali afrada. Bidaa ya tatu, waswalie nani ikiwa ni afrad? Waande jamaa zake. Kweli maiti uswalie jamaa zake, kisha muhajirina, kisha tufanyeni namna hiyo. Haya jamani, sasa amekufa nani? Nimekufa mimi, sijaja kuja mfano. Kwanza swali albedh, kisha swali Baalawi, kisha swali watu wapi, itakubaliwa? Kukafanywa hilo. Bidaa nyingine, kufukulia ufuko au mwana ndani, lahdi au shaki, pia ukajadiliana. Ataka kutokea mbee ndio itahukumiwa. Akatokea mwenye lahdi, mwenye shaki akachelewa. Hizo ni ngapi? Ni 4. Bidaa ya tano, amewekwa siku mbili. Mtume alinena aweke siku mbili. Iko hadithi hata maudhui, nikifa niwekeni siku mbili msinizike. Bidaa ya sita, masahaba kutokana na Saqifa Bani Saida. Mtume aliambia baadhi kabla ya kunizika, mkutane Saqifa Bani Saida, mkutane. Bidaa nyingine ya saba ni kwa masahaba walikwenda kumbusu mtume hasa. Mmoja Sayyidina Abubakar Siddiq akamwambia, bi abi wa ummi tibta hayyan wa mayitan, akambusu, akanena. Sayyidina Umari akanena, wakatoa maneno. Bida ya nane hawayamzika, kukatolewa mashairi ya kusifiwa. Aliotoa ni Hassan bin Thabit, kasida yake maarufu, mabalu ainika la tanamu kaannaha kuhilat ma'aqaiha bikuhli athmadi tallahi asma'u ma baqitu bihalikin illa bakaitu ala nabii Muhammadi. Kasida kama hiyo hiyo akakumbuka, nikitosoma maulidi tutaambia maulidi hayafai. Akasoma maulidi pale pale. Siku ya kufa mtume ni kusoma maulidi. Ya bikra Aminata almubarak bikruha waladatuhu muhsanatan bisa'd. Asoma maulidi siku ya kifo, sio mwezi wa kifo. Mbona mfungo sita mfanye kifo? Sisi hatufi, sisi huika. Maulidi ni kuhuika, mauti ni kufa. Je, sisi takatufa siku zote au tuhuike siku zote? Aklian, tufurahikie kizazi, tufurahikie mauti. Kufurahikia mauti maana yake Uislamu ufe. Tukifurahikia maulidi maana yake Uislamu uzawe.